Hiyo soko ya Marigiti kana tiguo nimugoka muhingure nao. Profesa Kindiki akija mtakuja hapo kwa soko, na William Ruto akija mtakuja hapo kwa soko tufungue, ili ile kazi Wamumbi amenatufanyia hapa siku ya leo. The money we raise today iende kwa group. Mama mwenye alikuwa na stock kidogo ya 5,000 aongeze. Nĩ inyuĩ mũmũtũmaga oke atũthĩnie? Yani nĩ inyuĩ mũkoragwo mũtũmĩte Wamũmbi atĩ rĩu tũkerwo bara ĩno yake ya mabara yaumire karĩ ndũndũ nĩguo yauma karĩ ndũndũ ĩgĩkinya kũrĩa Mũng'etho, no nginya ĩthiĩ nginya Gathũngũ, gwĩtagwo Gathũngũ, Gathugu ĩcokete yahũke Gathugu ĩthiĩ nginya Gaitiki, ate yauma hau ningĩ yauma harĩa Mũng'etho yatũke ĩthiĩ nginya Gatina. Tũgakĩmũria Wamũmbi mbia ciothe ciarorio Mathĩra ĩ Kenya ĩrĩa ĩngĩ, akauga gũtirĩ Kenya nene kwĩ Mathĩra. Nĩ inyuĩ mũmũtũmaga aendelee asiendelee? Ni kijana wa nguvu, si wa nguvu? Na nyinyi watu wa Mathira ndio mlichagua huyu Wamumbi. Mlimchagua kwa hiari ama kuambiwa? Kwa hiari awafanyie si ndio? And that is the case for all of us. Sisi wote tulichaguliwa tuwafanyie kazi, si ndio? Na ndio maana unasikia sisi tukisema hatutaingia kwa mambo ya siasa. Hata leo hatujakuja Mathira, hatuendi Mogotio, hatuendi Kapsoit siasa. Tunaenda kutekeleza yale mambo tuliagana na nyinyi wakati wa campaign. Sababu tulikuja hapa tukafanya economic forum ya Nyeri County, tukaambiana ya kuwa lazima tukipata serikali, Mungu akitujalia, tujenge masoko, tujenge affordable housing, tuboreshe bei ya kahawa, tuboreshe ya majani chai, tuboreshe ya maziwa. Kweli si kweli? Nyinyi mnajua na ni moyo andũ aitũ. William Ruto agithurwo 2022, kahawa, si nyinyi ni wakulima wa kahawa? Kahawa ilikuwa shilingi 50, ile ilikuwa bei bora zaidi shilingi 70, 70 shillings a kilo. Saa hii wandike 150. Gũkũ nderwo factory yenyu ya Kieni mumelipwa 150 shillings a kilo. Hiyo ndio kazi mliuliza William Ruto awafanyie. Hakuna mahali Kenya, sio hapa tu Mathira. Ukienda hapa jirani yetu Embu na Kirinyaga, kuna factories wamelipwa 151, wengine 147, some 130. There is nowhere in Kenya where the price of coffee now is not above 100 shillings, up to 150 shillings, up from 70 shillings only 2 years ago. Maziwa yenye tuliambiana tukaambiana, maziwa yetu ilikuwa nanunuliwa na KCC 30 shillings, 32 shillings. Leo maziwa is 50 shillings KCC per liter kwa mkulima. Na KCC hata inanunua 53, shilingi 3 inaenda kwa transport, 50 inafikia mkulima. Hiyo ndio tuliwaambia pesa wapi? Pesa wapi? La mwisho tukawaambia agenda ya serikali ya Kenya Kwanza itakuwa inaongozwa na program inaitwa Bottom Up Economic Transformation Agenda yenye tuliita BETA. Hiyo tulikuwa nasema wakati wa campaign, bottom, bottom, bottom up haikuwa a campaign slogan. It was not mere campaign sloganeering. It was a plan for work, a plan to uplift the lives of the people, and that is what has brought us to Mathira today. To uplift mama mboga, to uplift wale vijana wetu wa bodaboda, ili wakuwe na pesa yao mfukoni na waboreshe biashara zao. Soko zenye tuliwaambia, hatukuwa tujenge masoko for the sake of building markets. It is so that what we promised watu wa Kenya, ya kuwa yule mama mboga anachomeka na jua, yule anauza kwa barabara atatolewa kwa barabara aingie kwa soko ya kisasa. Si hapa Mathira Karatina soko ya Marigiti imeisha?
Naambiwa ni rangi inapakwa, and very soon President William Ruto ama Deputy President Kithure Kindiki watakuja watufungulie hiyo soko ya Marigiti. Kana tiguo? Nĩmũgoka mũhingũre nao. Professor Kindiki akija mtakuja hapo kwa soko. Na William Ruto akija mtakuja hapo kwa soko tufungue. Ili ile kazi Wamumbi amenatufanyia hapa siku ya leo. The money we raise today iende kwa group. Mama mwenye alikuwa na stock kidogo ya 5,000 aongeze elfu ingine 5 ama 10, aongezee stock. Soko ikikamilika apate stall, akuwe na stock ya kuingia kwa soko. Kana tiguo andũ aitũ? Kana no mwende thoko ciakwo andũ maumage Nairobi gũka kũiga nduka icio? Ndĩti mũndũ wĩ gũkũ Konyu na Mathĩra yothe makorwo nĩ wene matuka macio me thoko icio. Anake aya aitũ nginya arĩa hawkers, aya nduthi, ũrĩa wendagia indo na gatuthi gake akorwo ongerere stoko, ona store hau akorwo na nduka ya macio nĩmo tweranire. So nikimalizia, tafadhali, sisi tumesema mambo ya siasa iko na wakati wake, si ndio? Hata Biblia inatuambia kila kitu na majira yake. For us, we want to focus on the agenda that we promised the people of Kenya, the bottom-up economic transformation agenda. There are others who want us to engage in the politics of hatred and division. We want to tell them we have no time. Tutire na mathaa ma gũcindana. Siasa-inĩ cia kũrumana icio njĩtagwo mũka wa Ruto, niĩ ndetwo mũka wa Ruto, bara ya kĩama bara ĩrĩke, nĩ ndakena. Kana tiguo? Nĩ tiguo andũ aitũ? Ithe inyuĩ mũtikĩũĩ mũtumia wakwa no wa gũkũ Mathĩra, no ngĩtuĩke mũka wa mũndũrũme ũngĩ niĩ. Na no nginya tũikare hau thirikari-inĩ ya William Ruto tũtigĩrĩre kĩrĩa twamwĩrĩire nĩ gĩakinyanĩra. Kana tiguo andũ aitũ? Na tuliambia William Ruto, na nitasema nikiwa hapa Mathira, hii serikali sio ya William Ruto. Hii serikali ni yetu sisi wote kama Wakenya. Kweli si kweli? Sisi watu wa Mount Kenya, kutoka hapa Nyeri kwenda Meru kwenda mpaka Nakuru, tulipea serikali yetu kura kwa wingi kabisa, na tuliipea kura ili tufanyie wananchi kazi. Therefore, we want to focus na kazi ya mwananchi. And let me dare say that the greatest betrayal, sababu saa ingine nasikia hawa wabunge wakitukana wanaitwa wasaliti, hata mimi naitwa hivyo, lakini ule usaliti mkubwa kabisa tunaweza fanya ni kuacha ajenda ya kazi ya mwananchi, twende tukatafutie tumbo zetu. Kana tiguo? That is why we have said we will never entertain betrayal of our people, of the agenda that we are elected on. We will focus on that agenda so that we fulfill all our promises and pledges to the people of Kenya. Niguo kana tiguo andũ aitũ? Nĩ kũrĩa gwitũ Kiambu twaugaga andũ a Nyĩrĩ nĩo maragia gĩthũngũ Gĩkũyũ-inĩ. Nĩ mũĩ ũguo nĩguo twamũcukaga. Ona wakorwo ũtherete weragwo ũtherete ta karĩithi akiuma kũ? Thĩ ndakĩrĩ wa gũkũ. Koguo niĩ ndikwenda kuga maũndũ maingĩ, ndĩrenda kuga ithuĩ ũhoro wa siasa, ile siasa ya chuki, ya migawanyiko, sisi hatuna wakati wa hiyo. Tuzingatie yale mambo ambayo yanahusu mwananchi wa kawaida. Tuhakikishe vile tulisema kahawa yenyu imetoka shilingi 70 na 50 ikaenda 100, 150, ikae hapo ikaribia 200 pa kilo. Majani chai the same. For the first time majani sasa mwaka huu Kenya tumeuza majani ya 216 billion, something that has never happened in the history of Kenya since independence. Hatujaiuza majani ikapita bilioni 180. Mwaka huu tumeuza ya bilioni 216, pesa irudi kwa mkulima. Maziwa the same. Sasa watu wa Mathira, mnataka tushindane na matusi na siasa ya chuki ama tufanye siasa ya maendeleo? Tuweke siasa iriko cia maendeleo kana cia kuhũrithania andũ? Mumesema tukae kwa maendeleo, tufanye siasa ya maendeleo na tushikilie huyu Wamumbi. Wamumbi akifaulu, sio Wamumbi amefaulu, ni Mathira na ni Kenya imefaulu.
Kweli si kweli? William Ruto kama president wetu akifaulu, sio William Ruto anafaulu, it is Kenya that is winning and the people of Kenya. Kweli si kweli? Tuikarire hau andu aitu. Ndathiĩ kũrĩa Mogotio ndĩmere Mathira ĩ chonjo. Inasonga kusonga na maendeleo. Mumesema tusonge na maendeleo. Tuachane na chuki. Tuachane na migawanyiko. Si ndio? Hata wakiita William Ruto Kasongo, tusonge na huyo Kasongo. Kweli si kweli? Mumesema tusonge na yeye. Tusonge na William Ruto. Nikirudi Nairobi jioni nimsalimie. Nimwambie anangojewa Mathira. Munangoja yeye na Profesa Kindiki. Asanteni sana, sababu ya muda munikubalie. Si mnajua rais ako na maneno mingi, si ndio? Na ako na masikio kona mingi. Alisikia tukisengenyana tukasema tunakuja Mathira. Akaniuliza jana usiku, wewe Ichung'wah, ati kesho uko wapi? Nikamwambia wathoniwa. Unaenda kuona mzee ama namna gani? Nikamwambia hapana, naenda kuona watu ya Mathira, tuko na empowerment program. Akaniuliza, na mnaenda hamjaniambia? Nikamwambia si nilijua Wamumbi amekuambia. Akaniambia basi, sababu Wamumbi yako huko asubuhi, before niende mahali naenda, pitia kwangu nikutume. Na niko na salamu ya rais na support yake ya empowerment. Pia wakati nimetoka kwa rais nikapitia, nimeshuka hapa Meshoke Technical. Sababu Kindiki alikuwa graduation hapo Meshoke Technical. Alafu aenda Laikipia. Akaniambia, nikamuuliza umefika? Akaniambia nimefika. Nikamwambia naenda Mathira, utasimama? Akaniambia hii graduation imechelewa, shuka kidogo. Nikashuka na yeye amenituma hapa. Koguo wamũmbindĩra iguo ukai na Sudi nigetha ndigire Sudi. Si tunataka Sudi aendelee, si ndio? Na wale ambao tunaenda na wao, Nyakundi, Kiborek na Wamuratha, mkuja tutoe yetu ili tuende.